Hello Lucas, mambo?
Poa mamangu. Sasa nataka nikwambie Amina, nataka nikutumie hela uje leo.
Babangu. Leo nina kazi sana, mama ameniomba nikamsaidie kazi shamba. Natamani kuja, ila siwezi kumkatalia mama. Ataniona na tabia mbaya. So nachokuomba, labda tufanye weekend. Nitakuwa free kabisa.
Da. Sawa, siwezi kupinga hilo. Ila nilikukumbuka sana. Sawa, tutaonana ya weekend. Bye, uwe na wakati mwema. Mke wangu leo niko free. Kwa hiyo, unaweza ukampigia binamu yako akaja hapa tukaonana.
Sawa mume wangu, ngoja nikachukue simu ili nimpigie aje. Sasa Sam, inabidi uje. Mume wangu anahitaji kukuona na leo yuko nyumbani, ameagiza uje. Sasa nachokuomba, usije ukakosea yale tuliyoongea. Sam, utaniweka matatani na hata wewe pia utakuwa matatani. Kuwa makini, sawa?
Sawa Nana, ngoja nijiandae. Dakika 0 tu nitakuwa nishafika hapo.
Sawa, nakutegemea.
Habari shemeji, habari za hapa? Salama tu shemeji, sijui wewe. Vipi harakati? Zinaendaje? Oh, kiukweli shemeji tunapambana. Tunapambana tu hivyo hivyo ila vitu vimekaza. Kweli vitu vimekaza ila tupambane tu hivyo hivyo. Sasa mke wangu aliniambia kwamba unakaa kwenye ile nyumba yake. Ni kweli? Ya, ni kweli shemeji, ni kweli nakaa. Tena namshukuru sana. Bila kuonana siku ile kwa mama, sijui ingekuwaje. Yaani nilikuwa sina kabisa sehemu ya kukaa. Mwenye nyumba ambaye nilikuwa nakaa kule, alikuwa anataka kunitolea vyombo nje. Yaani bila yeye kuonana siku ile, ningetolea vyombo nje na sijui ningeelekea wapi. Hakika Mungu alimtumia sana. Da, pole sana. Ila mimi nilikuita tu ili nikufahamu. Tujue nani anakaa pale, ili chochote kikitokea, tujue nani alikuwa anakaa pale. Sawa? Ondoa hofu kabisa. Sio kwamba nimekuitia jambo baya sana kwamba nataka kukufukuza, hapana. Ni kukufahamu tu shemeji yangu. Da, nashukuru sana shemeji. Nashukuru, na bila wewe sidhani kama ningekaa pale kwa sababu bila ruhusa yako nahisi hata dada angenikatalia. Ila nashukuru kwamba umelifikiria hilo na umeniruhusu pia na wewe kukaa pale. Mungu awabariki sana. Ondoa shaka, ondoa shaka kabisa shemu, ondoa shaka. Sasa shemu, ngoja mimi niwaache. Kuna vikazi vyangu kule nataka nende nikamalizie. Akitoka dada naomba uniagie. Maana naona muda umeenda sana. Hakuna shida, hakuna shida. Uwe na safari njema shemeji. Kazi nimemaliza.
Mume wangu, najisikia vibaya sana.
Una shida gani mke wangu, eh? Mbona nitishe, twende hospitali.
Naomba nipeleke hospitali mume wangu. Tumbo linaniuma sana. Najisikia kuchoka.
Na kuombea mke wangu, utaenda kujifungua salama na mtoto wetu atatoka na afya nzuri kabisa. Asante Mungu. Nafurahi sana, asante Mungu. Hongera sana binti, umejifungua mtoto wa kiume.
Wow, asante dokta. Mtoto wa kiume. Nashukuru sana Mungu. Dokta, asante kwa kufanikisha hili. He, Aisha, sijakuona siku nzima leo kuwa umejichimbia huku. Jamani. Wala hata sikuwa huku muda wote huo. Nilikuwa tu darasani, nilikuwa na vipindi vingi sana leo. Nimeingia hapa muda sio mrefu. Unataka kupata cheti cha ufundishaji bora nini? Kwani kuna ubaya?
Nikipata cheti? Alafu kila mtu na vipendeleo vyake. Unajuaje kama mimi napenda kupewa cheti? Mbona kama una hasira Aisha? Sio kwa jibu hilo ulilonipa. Kama yani una ugomvi na mimi. Hasira za nini sasa? Basi umeniuliza swali Mwadawa au? Na nimekujibu. Shida iko wapi hapo? Mimi sijajibu kwa hasira, nimejibu the way ulivyoniuliza swali lako. Na ndio nimeona jibu linaloendana nalo nimekupa. Hamna shida hapo mbona? Hata hasira sina mimi na wewe. Sijakuzoea hivyo sababu. Yaani jibu lako la leo limenishangaza sana. Punguza mawazo shoga yangu. Unavowaza sana ndo mahasira yanakuja bila hata sababu. Umenifundisha wewe basi hayo majibu. Kwa heri kwanza. He? Kawaje huyu leo? Jamani, kumbe watu wanabadilikaga hivi? He? Yaani ndo anipe majibu ya hovyo hovyo hivi afu anaondoka. Makubwa mapenzi kile yanachanganya. Pole yake. James mwanangu, karibu. Karibu nyumbani. Nilikukumbuka. Toka mwaka jana.
Majukumu tu mamangu, wala hata hakuna kingine. Na nimekuja hivi mama, nina sababu moja kubwa tu. Ndio maana nimekuja.
Kuna nini tena mwanangu? Mbona unataka kunitisha tena?
Hapana mama, sio jambo baya. Ni mwanao najiona nimekuwa mama, nahitaji kuoa. Kwa nimekuja kukueleza hizi habari ili uweze kuambia na wajomba. Bahati mbaya baba hayupo, angekuwepo shughuli yote ningemwambia yeye. Ila nimeona nije moja kwa moja kwako mama ili nikueleze hizi habari.
Wow, mwanangu, kweli umekuwa eti. Nakufurahia sana. Nasubiri tu mlete huyo mkamwana wangu hapa nyumbani. Na pia usihofu mwanangu. Jambo lako liko mikono salama kabisa. Sawa mwanangu? Wewe nenda kwa amani kabisa, uwe na furaha, mipango yako yote weka sawa, ila jambo lako litatendeka.
Nashukuru sana mama. Basi mimi nikuache mama, niendelee na shughuli zangu zingine.
Sawa mwanangu, msalimie na mdogo wako huko. Na usisahau pia kumsalimia mkamwana wangu, mwambie nampenda sana. Japo hata sijamuona hata sura eti.
Usijali mama, salamu zimefika. Nakutakia wakati mwema.
Asante mwanangu, nakutakia na wewe.
Hello James, habari yako mpenzi wangu?
Salama mama. Sasa mama, nataka nikueleze. Umpigie mama simu au uende umweleze kwamba kesho natuma wageni nyumbani kwenu.
Wow James, yaani ukikata tu simu hapo lazima nimpigie mama sasa hivi, sababu sitaweza kwenda, unajua nipo kazini eh? Sawa baby, ondoa shaka kabisa, nampigia sasa hivi hapa.
Haya mama, naona umefurahi sana. Tekeleza hilo basi. Na uwe na wakati mwema.
Asante baby, na wewe uwe na wakati mwema.
Hello mwanangu, hujambo?
Sijambo mama, nimekupigia simu. Nilikuwa nataka nikwambie kwamba James amenipa ratiba kwamba kesho atatuma watu kuja hapo nyumbani kwa ajili ya shughuli ya kutoa posa na kupanga mahali mama. Sasa nimekosa muda wa kuja, nikaona bora tu nikupigie simu mama yangu, na imani utanielewa.
Wow, mwanangu, hongera sana. Nimefurahi sana. Mwambie aje tu, wala hata si hofu.
Haya mama, nitafikisha hizo taarifa.